TV.
Alhamdulillahi alladhi ahsana khalqa al-insani wa addalahu wa alhamahu al-khayra wal ma'rufa fazayyanahu wa jammalahu wa 'allamahu al-bayana faqaddarahu wa faddalahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna 'azimana wa mustafana wa sanadana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu alladhi akramahu wa bajjalahu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi. Ma sama 'abdun shahra ramadana wa kabbarahu wa hallalahu. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khutba yetu ya leo itakuwa inazungumzia kila jema ni sadaqa. Usidharau wema, usidharau jema, hata kama mdogo, hata kama hiko chema kidogo. Madam ni jema, madam ni wema, ufanye, kwa sababu wema ndiyo sababu ya kuwa karibu na Mungu wako. Jema lolote ndiyo sababu ya kukufanya ukanyanyuliwa daraja na ukawa mahbubun inda Allah, kipenzi kwa Mwenyezi Mungu. Ni wema tu. Sasa kila jema unalolijua jema ni haki yako ulikimbilie na uwe na pupa nalo. Huenda hilo jema ndio ikawa sababu ya Mungu wako kukuridhia. Huenda hilo jema ikawa sababu ya Mungu wako kukunyanyua. Huenda hilo jema ikawa sababu Mwenyezi Mungu akayafuta yote mabaya uliyoyafanya. Hilo jema moja tu, hiko kijema kidunchu tu kidogo, Mwenyezi Mungu akaangalia hilo jema, hiko kijema, kwa kuridhia na kwa hurma akakunyanyua daraja, ukawa juu, ukatoka chini ukenda juu, na ukapata daraja ya juu kwa sababu ya huo wema. Na hii ndio maana ya aya wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Aibadiru wasari'u ila ma yasturu alaykum min dhunubikum min rahmatihi wa min afwihi an uqubatikum alayhi. Ndio alivyofasiri Imamu Tabari. Min almubadara wasari'u, fanyeni haraka, nendeni haraka, ila maghfiratin min rabbikum, kwenye kila kitu ambacho kwamba kitakustiri wewe kwenye dhambi zako ulizozifanya. Ndio maana ya maghfira, sio msamaha tu. Kila jambo unajua hili jambo jema, kwa sababu jambo jema linakustiri kwenye dhambi. Ukifanya jambo jema sio unapewa thawabu tu, hapana, unastiriwa na dhambi. Sasa inawezekana dhambi hiyo ilikuwa ya kufedheheshwa, ufedheheshwe, uonyeshewe vidole, watu wakuashirie kwa macho yao, wakukopole, wakusengenye kwa macho yao, kwa vidole vyao. Lakini hilo jema ndio inawezekana ikawa sababu Mungu akakustiri. Tena sio duniani tu, inawezekana Mungu akakustiri mpaka akhera. Tusiangalie upande wa thawabu, tuangalie na upande wa madhambi. Ndio aliyofasiri Imamu Tabari, ila ma yasturu alaikum min dhunubikum, lakini min rahmatihi, kwa huruma ya Mungu, sio kwa ule wema uliofanya. Kwa hiyo kama huruma ya Mungu, Mungu ana huruma, hakuna mwenye huruma yoyote kama Allah. Ana huruma ya hali ya juu. Hiko kidudu kimoja kimoja chema ukakifanya, Mungu akikuangalia kwa huruma na ikawafiki saa time ya kuhurumiwa, Mungu ana huruma, ametajalla, amejikunjua kwa waja wake, kwa kiumbe wake, unasamehewa, wala haangalii mengine. Na hilo hilo moja litakufanya mizani yako ikanyanyuliwa ikawa juu ya matendo mema, na mizani ya matendo mabaya ikashuka ikaja chini.
Kwa sababu ya wema. Na ndio maana tunahimizana kufanya wema wowote. Sio mimi nimefanya sana wema, hakuna, uongo, kadhab. Wala sio mimi nafanya sana kheri, uongo. Muumini hashibi na kheri, almu'minu la yashba'u min alkhairi hatta yakuna muntahahu aljannata. Muumini atosheki na kheri mpaka anaingia peponi. Hapo ndo umefanya wema. Ramadhani inakuja, iko mbele, ndio mwezi wa wema, ndio mwezi ambao kwamba Mwenyezi Mungu anatoa kwa waja wake zaidi na zaidi bila ya hisabu wala idadi. Hilo jema lako utakalolifanya moja jema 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 lolote, man taqarraba fihi bi khaslatin min khisali alkhairi kana kaman adda faridatan fima siwahu, wa man adda faridatan kana kaman adda 70 faridatan fima siwahu. Amesaisha Ibn Khuzaima. Ukifanya jambo lolote la kukufanya ukawa karibu na Mungu la kheri lolote, unakuwa kama umefanya masiku ya kawaida jambo la faradhi, kama umeswali kama jambo la faradhi, sio 10 tu, ile 10 inajirudia. Ukiswali malipo yake mwanzo 10 ndio swala ya faradhi. Lakini mwezi wa Ramadhani tofauti, ukifanya jambo jema lolote ukamkhafifishia mwajiriwa uliomwajiri, ukamkhafifishia, ukamfanyia wepesi mfanyakazi wako, ni wema. Badala ya kumtoa ofisini saa 12 ukamtoa saa 10, ni wema. Ukamtoa badala ya kumtoa saa 12, saa 10 ukamtoa saa 8, saa 9, ni wema. Unajiwekea akiba. Jirani yako ukamwangalia kwa jicho la hurma, ana shida, ana dhiki, sio unatoa nje tu, na wala sio usifiwe kila siku fulani watu wanakuja kufuturu kwako. Jirani yako analalamika iftari unatupa, sio wema. Jirani yako anakuashiria kwa vibaya, anawaambia watu yule ana tabia kadha kadha, kiburi, jeuri, anajidai. Halafu unaita watu waje kufuturu, jirani yako huyo hapa ananungunika na uwezo nao, sio wema. Lakini wema unaofanya wowote ambao kwamba kwa ajili ya kutaka radhi za Mungu unakunyanyua daraja. Tena ukifanya jambo la faradhi, waman taqarraba fihi bi khaslatin min khisal khairi kana man adda faridatan fi ma siwahu, waman adda faridatan kana kaman adda 70 faridatan fi ma siwahu. Saa 7 yako adhuhuri ukiswali ile kama vile umeswali adhuhuri 70 siku za kawaida. Adhuhuri moja sawa na adhuhuri 70, alasiri moja sawa na alasiri 70. Sasa unakosa vipi jamaa? Sasa tunakosa vipi takbiratul ihram? Tunaacha vipi kusema subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar? Tunaacha vipi kusoma Qur'an? Hii kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu ametupa tunu ummati Muhammad. Nabii Daudi alimuomba Mwenyezi Mungu Mola wake, alimuomba amuoneshe mizani. Sala rabbahu an yuriyahu almizana, mizani ya kupimia matendo mema. Fama man thaqulat mawazinuhu fa fi shatin radhiya, amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Mizani ikoje? Mwenyezi Mungu akamuonesha. Falamma raahu ghushiya alayhi, alipoiona akapoteza fahamu, akadondoka chini. Alipozinduka akamwambia, ya Rab, waman yastati'u an yamla kifatahu hasanati, kwa sababu aliona ile mizani ya kupimia imetoka chini ardhini mpaka mbinguni. Sasa nani atakayejaza mizani hii kwa matendo mema? Mungu. Mboni kubwa sana. Ama ya shari inawezekana. Sisi tuna majeshi kwenye upande wa shari, kuna sheitani wa awanu na wasaidizi wake, kuna nafsi, matamanio, hawa tunavutwa bila shaka, kuna ma TV, kuna ma YouTube, tutaingia huko, tutavutwa. Lakini kwenye kheri huku, na kila mtu akizungumza anaonekana kama vile huyu anataka cheo au nafasi, kumbe anayezungumza anazungumza kupitia ulimi wa Mtume Muhammad. Wao usiangalie kule kuzungumza kwake na kuboboja kwake na kupiga kwake makelele, angalia kalamu Allahi wa kalamu Rasuli. Kasema Mungu, kasema Mtume Muhammad. Chukua maneno, kwisha. Mema atayajaza nani? Mwenyezi Mungu akamwambiaje? Ya Daudu, inni idha raditu an abdi mala'tuhu bitamratin, sina shida nikimridhia mja wangu. Umeiona hii mizani mbinguni, kutoka ardhini mpaka mbinguni juu, hiyo ninaijaza kwa tende moja tu. Nikimridhia mja wangu, hiyo mizani kubwa unayoiona ninaijaza kwa tende moja tu, sio mabilioni.
Wala sio utoe kiasi ambacho kwamba ukatoa magunia na magunia na maroba na maroba. Tende moja Mungu anasema ninamridhia. Wakati gani? Akikuridhia. Anakuridhia vipi? Kwa maovu? Kwa kufanya maasi? Kwa kufanya mambo ya haramu? Hapana. Huku kufanya wema, kujikurubisha, kujisogeza kwa Mungu kwa kufanya matendo ya kheri. Leo umefanya jema hili, kesho umelifanya lile, kesho kutwa umelifanya lile, unazidisha mizani yako. Na mizani yako ya kulia ikizidi mizani ya kushoto, wewe unaingia peponi bila ya hisabu. Matendo mema. Mizani ya kulia ikiwa sawa na mizani ya kushoto katika vipimo, unahesabiwa hisaban yasira. Madhambi atatawalia madhambi makubwa mtume wetu Mtume Muhammad. Wa inma shafaatu rasulillah liman awbaqa nafsahu wa athqala dhahra. Yeye ndo atakayetawalia madhambi makubwa makubwa, atawaombea umma wake. Lakini sisi wenyewe kufanyiana wema, na ndio maana mtume akasema istakthiru min alikhwani, ni wema. Kuwa na ndugu wengi vile vile ni wema. Unafanya udugu na mtu aliyokuwa Mbagala, sio kwa sababu ya pesa. Kwa nini mtume akasema hivyo? Fa inna likulli mu'minin, kila mu'min aliyekuwa amekamilika, shafaa yaum alqiyama. Wewe pia utawaombea watu siku ya kiyama, na wewe una nafasi ya kuombea watu siku ya kiyama. Ukifanya udugu haukusaidiwa udugu siku ya kiyama. Utawaombea grupu la watu kama 30, kama 10, kama 20. Kila muumini, sio nabii wala sio mtu mwema wala sio wali, kila muumini ndio mtume anasema. Kwa nini? Kwa sababu ya ule wema, ili tuweke uwema, kuishi vizuri na jirani, kuto kusemana semana, si kukata udugu, huongei na fulani, hakuna maana. Wewe haongei na wewe, wewe ongea naye. Hakutolei salamu, wewe mtolee salamu. Kuna nini? Ukiambiwa lofa au mjinga na watu wa dunia, Mwenyezi Mungu anakunyanyua daraja. Man kadhama ghaidhan wa huwa qadirun ala an yunafidhahu mala Allahu qalbahu nuran wa imana. Si unapata nuru? Amekuudhi mtu, wewe hataki kuongea nawe, wewe ukamsalimia. Mtume anasema moyo wako ukawa msafi, huna bifu naye, huna ugomvi naye. Mwenyezi Mungu anakumiminia nuru kwenye moyo wako. Nuru anaimimina. Nuru inakaa katika moyo. Halafu nuru ikati katika moyo. Wewe unafikiri utakuwa mtu gani? Utakuwa ni mtu wa Mungu, rajulun min rijalillah. Utakuwa mtu katika watu wa Mungu. Allahu yastafi minal malaikati rusulan wa minan nas. Mungu anawachagua watu katika malaika, amewachagua waliowachagua, akina Jibril, Mikail, Israfil, Israil, wa minan nas, inaendelea mpaka leo. Mungu na wewe anakuchagua kwa wema, sio unaishi kidunia dunia tu, roho mbaya na ujasiri na ukatili, hutaki kuishi na watu vizuri. Haimo hiyo. Kusameheana wema, kupeana wema, kutabasamu wema, kuondoa kunataka barabarani wema, kumpimishia mtu kila ukamwongezea wema, aliyekukosea ukamsamehe wema, kuongea na jirani yako vizuri wema, kutabasamu kwa ndugu yako wema. Tukikumbushana wema, tunakumbushana wema ambao unaopatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani. Sio upande wa kheri tu wema. Usimsengenye mwenzako, unaharibu funga yako, ni wema. Usisikilize mambo ya laghau ya kifedhuli, unaharibu funga yako, ni wema. Usigombanishe watu, usiape kiapo cha uongo, hata kama unauza biashara yako. Usiape uongo, unaharibu funga yako. Sema ukweli. Yanayopatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani utayakosa, na utakuwa kama ulivyoingia ndio vile vile ulivyotoka. Tena wewe utakuwa maghbunun, utakuwa una hasara. Kila jambo Mungu halitaki liache, na tujitahidi tuwe hivyo. Hatuwezi tumuombe Mungu. Mwenyezi Mungu kwa nafaa zake, kwa pawa zake na kwa nia yako uliyokuwa nayo, Mungu atatusaidia. Katika mambo tuliyopewa ummati Muhammad, tumepewa Ramadhani. Ataitu ummata Muhammadin nuraini likai la yadhurruhum dhulmatani. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Musa, Musa, nimewapa ummati Muhammad nuru mbili ili viza viwili visiwadhuru. Faman nurani ya Rab? Mtume Musa anamuuliza Allah. Mungu akamwambia nuru Ramadhana wa nuru alqurani. Wa ma dhulmatani ya Rab? Faqala Allahu azza wa jalla dhulmatu alqabri wa dhulmatu alqiyama. Nimewapa ummati Muhammad nuru mbili, nuru ya Ramadhani, nuru ya nini? Kung'aa uso, ya kujichubua. Nuru ya nini? Kuitwa handsome. Nuru hii inaingia kwenye moyo. Faman sharaha Allahu sadrahu, kifua kinakunjuka, kinapenda mambo ya kheri.
Kifua kinakunjuka, kinataka kuwa karibu na Mungu. Kifua kinakunjuka kufanya madhambi na maasi, nafsi inaona kinyaa, inakataa, so haifanyi. Ikifanya imeteleza, inaomba msamaha kwa Mungu wake. Tumeumbwa tunakosea. Ikifanya inateleza, imeteleza, inahuzunika, ina majonzi, inatubia kwa Mwenyezi Mungu. Ndio nuru. Tofauti na mtu anayefanya maovu bado anajionea kawaida tu, yalla tawaq rukhsa, endelea. Lakini nuru ya Ramadhani inamtoa mtu katika Ramadhani akiwa na nuru na nuru ya Qur'an. Vyote vinakutanika ndani ya mwezi wa Ramadhani, ili hizi nuru mbili zituzuie, zitukinge na visa viwili, kiza cha kaburini na kiza cha siku ya Kiyama. Visa vinapatikana vipi? Kwa sababu ya maovu, kinyume na wema, kinyume na yale ya kheri, ndio visa vinapatikana. Kutendeana wema wenyewe kwa wenyewe ni wema. Usiangalie ibada, swala na mambo mengine. Wenyewe kwa wenyewe kuna ibada kati ya wewe na kiumbe mwenzako. Ibada mfanyie wema, usimdharau, ni wema. Yote ni wema, na yote ni sababu ya kujaza thawabu zako kwa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Bainama kalbun yutifu birakiyatin qad kada yaqtuluhu al'atash idh ra'athu baghiyatun min baghaya bani Israil fanaza'at muqaha fastaqat lahu bihi fasaqat faghufira laha bihi fashakara Allahu lahu faghafara lahu faadkhalahu aljanna. Sio ummati Muhammad, Bani Israil, mchafu, mzinzi, mwanamke malaya, kahaba. Mtume Muhammad anawaambia maswahaba. Lakini alikuwa anatembea siku moja akafanya wema mdogo tu, sio wa kumkirimu binadamu mwenzake. Kama ona mbwa anatoatoa ulimi, akajua huyu ana kiu. Akaenda akachukua, akavua viatu vyake, akatumbukiza katika kisima, akachota maji, akamchukua yule mbwa akamnywesha yale maji. Yule mbwa akanywa mpaka akatosheka. Wema huo wa kumpa mbwa maji, katika Bukhari na Muslim. Kampa mbwa maji, sio kampa mkewe pesa. Pesa ambayo wewe ukiambiwa unanungunika, mkewe anakwambia pesa unanungunika. Wema kama huo ndio uzidisho mwezi wa Ramadhani. Anza na hao watu wa familia yako. Uko nje hodari wewe, uko nje mkarimu ule, anafanya hivi yule, lakini nyumbani kwako inawezekana ikawa wewe ndio vishawishi vya mkeo kutoka katika nyumba, wal iyadhu billah. Ni wema, jitoe kama unavyojitoa nje na ndani hivyo hivyo. Huyu mwanamke kasamehewa kwa sababu ya kiwema kidogo, kampa mbwa. Kachukua vitu vyake, tumbukiza, katoa maji, kampa mbwa. Mwenyezi Mungu akamwambia, mimi ninakusamehe madhambi yako yote uliyokuwa unayafanya ya ukahaba. Sifa yake ukahaba, wote nakusamehe. Fashakara Allahu lahu, Mungu akamzidishia ule wema. Umeona wema unavyozidi? Yaani ule wema mmoja wa kumpa mbwa umefuta madhambi, sio umeongeza thawabu. Kikubwa kufutiwa madhambi. Madhambi yakifutwa, wewe ndio umepata fadhila. Lakini madhambi yapo, wema uzidishiwe mithawabu mpaka ijaye. Madhambi yapo, ndio nini sasa? Yale madhambi yake yote yakafutwa na akaingia peponi. Faghafara lahu. Wakauliza masahaba, wa inna lana fil bahaimi ajra, kwani tukiwapa wanyama sisi mtume tunapata malipo? Tuwape wanyama, kumpa kitu mnyama unapata thawabu. Mtume akamwambia fi kulli kabidin ratbatin ajr, fi kulli kabidin ratbatin ajr. Kila kiumbe aliyekuwa naini, kila kiumbe aliyekuwa hai, kiumbe yoyote ukimsaidia wewe unapata thawabu kwa Mungu. Anaingia peponi kwa sababu ya mbwa. Huu ni umma wa Bani Israil. Sisi vipi ummati Muhammad? Tumejaliwa Ramadhan. Ramadhan ni nuru. Ramadhani ni kinga ya kumhifadhi mtu asifanye maovu. Ramadhani ni kitu cha kumjenga mtu atoke katika madrasa ya Ramadhani. Ramadhani, maisha anayoishi Muislamu katika Ramadhani ndio Uislamu sahihi. Yale unayoishi nayo ndani ya mwezi wa Ramadhani ukitoka nayo, ule ndio Uislamu sahihi. Yale ya kheri, kuacha maovu, sio muda wa kupoteza muda kwenye makarata, kwenye mazuna. Watu wanaswali misikitini, wanasoma Qur'ani, wanajipendekeza kwa Mungu wao, wapo kwenye mipira. Kila mtu na kheri yake, kila mtu na wema wake. Wema hapo uko wapi? Hatukulazimishi, lakini tunahimizana. Mwezi wa Ramadhani unakuja, ni mwezi wa kujikunjua sisi kama sisi kwa ajili ya kuongeza midhani za thawabu zetu na malipo yetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Allah, jioni ya leo ikukute uwe sehemu ya salama na sehemu ya kheri, iwe msikitini au iwe nyumbani kwako, lakini uwe sehemu ya kheri. Ndio mtume wenu Muhammad anavyosema, kwa sababu inawezekana leo watu wakaangalia mwezi, Idha kana awwalu lailatin min ramadhana nadhara Allahu ilayhim jamia wa man yandhuruhu Allahu lam yu'adhibhu abada. Katika riwaya Imam al-Baihaqi, usiku wa kwanza wa Ramadhani jua linapozama, Mwenyezi Mungu anawaangalia viumbe wake. Nani aliyokuwa katika kheri, aliyokuwa katika wema, yupo msikitini anasoma Qur'ani au yupo nyumbani kwake kama anafanya, lakini yupo katika kheri. Hata kama biashara yako ya halali ni kheri, Mungu anawaangalia viumbe. Unataka uangaliwe na nani wewe? Kama hutaki kuangaliwa na Mungu, Mungu anakuangalia. Hiyo dunia tangu ameiumba Mungu hajaiangalia. Waman nadharahu Allahu lam yu'adhibhu abada, Mungu akimwangalia kiumbe amwadhibu ngo. Mwenyezi Mungu anakuamrisheni mumswalie mtume wenu Mtume Muhammad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Radallahu anhu wa rasulillah sayyidina Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar ibn al-Khattab wa sayyidina Uthman ibn Affan wa sayyidina Ali ibn Abi Talib. وارض اللهم عن بقية العشرة الكرام وأزواج نبيك المصطفى وعن أمي حبيبك وسبتي ذوي الإخلاص والصفا وعن الأنصار والمهاجرين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يبعثون. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك من خلقت جميع الأشياء وأمرك بين الكاف والنون. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر.
Hii ni Mtoro TV.